E bwana, mambo vipi? Mfahamu Pierluigi Collina, kipara na macho makali, anatafsiri vyema sheria zote 17 za mchezo wa mpira ndani ya mji wa Bologna huko Italia. Usiku wa kabla Valentine Day, Mungu ndipo alipoamuru roho yake kuja duniani kuja kusimamia sheria 17 za mchezo wa mpira. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa pili 1960 alizaliwa Michael Collina. Alisoma shule ya masista, baba afisa wa jeshi, mama mwalimu, akapita jeshi. Kiukweli alilelewa katika misingi ya kisheria. Alichezesha mechi bila kufanya kosa hata moja. Ni nadra sana kwa binadamu wa kawaida. Consistency and accuracy ilikuwa katika kichwa chake. Refa bora miaka 6 mfululizo kuanzia pale 1968 hadi 2003. Kipara ngafu, ila kilitokana na ugonjwa wa acute alopecia ambao unywele zote zinakwisha na hazioti tena. Sasa nani alisema akili ni nywele? Macho ya blue makali, shape ya gololi, akikuangalia utahisi anaiona roho yako. Mbona wabishi kina Duncan na Sir Alex Ferguson walikuwa kama Peritoni? Akitoa kadi anakutuliza ikibidi kwa kukufokea kabisa, kueleza kosa na sheria jinsi inasema neno hadi neno kwa heshima zote. Mtu wa watu. 1969 fainali ya UEFA Champions League kati ya Bayern Munich na Manchester United, dakika za nyongeza United anapata goli, basi aliyofuata wachezaji wa Bayern Munich ambao walikuwa chini wamelala hawaamini, aliwapa mkono na kuwapa moyo na kuambia wamalize mechi kama fair play. Conspiracy scandal na upangaji wa matokeo 2006 badala ya uchunguzi hawakubainika na kosa lolote. Kiukweli alikuwa na mikono salama katika uchezeshaji wake. Turkey vs Japan 2002 akiwa mwamuzi wa nne, aliwaita marefa wenzake akachora vikosi na kuelekeza game itakuwaje, wachezaji wanaocheza rafu na yeyote yaliyotokea. Shirikisho la Italia lilifika kuongeza kipengele cha miaka hadi 46 wakati akiwa na miaka 45 ili tu asistaafu kuchezesha soka. Alipewa mechi zote za presha na visasi pale 2002 Argentina vs England, mechi yenye visasi tangu Hand of God, goli la mkono la Maradona na red card ya ajabu aliyopewa Beckham 1968 dhidi ya Diego Simeone. 2002 fainali ya World Cup kati ya Brazil na Ujerumani, ndani ya dakika 9 tukatoa kadi za njano pande zote, presha ikapungua, ila kadi ya mwisho hakutoa tena kadi mpaka dakika zinatamatika 90. Refa pekee kukaa katika cover ya game yanazungumzia PS ambayo imo humo katika vibanda umiza na tunacheza. Refa pekee kuombwa kubadilishwa jezi na wachezaji alikuwa ni Beckham. Bwana, ni jambo kubwa sana hilo. 2005 aliingia mkataba na matangazo na kampuni ya Opel waliokuwa pia wadhamini wa AC Milan, kitu ambacho shirikisho liliona ni ukakasi kiuweledi. Basi naye akajiudhuru sababu aliona hawamwamini na yeye anahitaji kuaminiwa. Huyo ni Collina, mwamuzi wa mpira ambaye ni kioo cha waamuzi wote ambao sasa hivi wanachezesha soka. Ni mimi Swale Shrimp wa Nyanga Online TV.